As we promised you, I have a super guest for you. I trust he's the best to speak on this subject. He is a former MP, a former lawmaker, and he's a man of two words. In 2007, in Parliament, his statement in May and June was "Wewe na wewe wacha." Actually, Kalembe Ndile, ladies and gentlemen. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Karibu mheshimiwa.
Asante.
Siku hizi tumekuona ona ulikuwa umekuja lakini kuna mahali ulikuwa umepotea kidogo.
Leo leo ama lini?
Aya, sawa. I get what you mean. Sisi kama wananchi, as in the first part of the show, mmeona vile sisi tunafikiria mnakuanga.
Ndio.
Na nyinyi mnatufikirianga aje?
Nyinyi in fact nyinyi kuna wengi wenu wazuri na kuna wengi wenu ambao hata wakipiga kura vile wamesema wanakuwa ni kama hawataki kufikiria.
Okay.
Sana sana kuna watu wanapigia pesa ili mtu anakuambia nichotee. So unajua mtu aina hiyo, mimi nasemanga ukiona mtu anakuchotea ngiri 1, ngiri 2, hata ngiri 10, una divide by 5 years. Mwaka mmoja una 365 days times 5 na una divide na hiyo pesa ulipewa. Kama ulipewa ngiri 1, labda kwa siku moja ulikuwa umelipwa peni 8 ama shilingi 2 hivi. Kwa hivyo ukiona kama mwananchi, kusema kweli, ukiona wewe kama mwananchi mtu anakwambia lazima ama unaambia mtu nichotee ndio nimpigie kura, jua wewe ni mwenyewe ndio umejitesa. Mimi nafikirianga kwa sababu nasema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe nikija bunge sikuja na maisha ya kupeana pesa, sikuwa na pesa.
Okay.
In fact nilikuwa chairman wa Makueni County Council.
Lakini ulipata pesa huko.
Yaani nilikutana na pesa.
Oh.
Sikudanganya. Unajua si ajabu kwa sababu nilikuwa nalipa kama kansala alikuwa analipwa 8,000.
Yes. Okay.
Na mimi nikiwa nikachaguliwa chairman wa Makueni County Council. Hizo ukiwa chairman wa Makueni County Council ni hizi viti zimepatizwa juzi ikaitwa governor. It's the same tu, hakuna tofauti.
Kwa hivyo governor ni kanjo tu huyo.
Hakuna tofauti sasa hakuna tofauti sana kwa sababu wale MCAs ni wale councillors.
Yes.
Hakuna tofauti.
Okay.
Na ile behavior zao ni zile zile, bado hazijachange.
Okay.
Kwa hivyo naona wakati huo nilikuwa nalipwa 12,000. So wakati nilichaguliwa parliament nikakuta mshahara wa nusu milioni. So hiyo ni tofauti mingi sana ukilinganisha na vile nilikuwa na survive na okay, Nairobi kuna mambo ya nyumba, kuna mambo ya lazima uishi, kuna petroli, ni sawa sawa, lakini saa nyingine unajiuliza hiyo pesa ilikuwa mingi zaidi kuliko vile nilikuwa nafikiria.
Ilikuwa mingi na wanasema ni kidogo. Na from hata hizo vitu kidogo umetuambia so far. Hiyo ni mtu ana learn from parliament, unaenda una practice huko from experience ama ni vitu unasoma?
No, nikwambie kitu kimoja. Kuna members wengine pia ukiangalia behavior yake, ukiangalia vile ana hiyo thinking capacity yake, unaanza kuhurumia hiyo constituency ambao wali say serious. Manake kuna wengine hata walikuwa wananipigia simu wananiambia nimeshikwa. So Ndile nini na nini na naambia nipe hiyo officer tuongee naye, namwambia officer ni nini, huyu ni mheshimiwa. Hata officer ananiambia huyu hakai kama mheshimiwa, hata hajielezi hakai. Unajua okay, wanakuwa namna hiyo.
Kuna swali ya kama maendeleo inaletwa lazima mkue kwa serikali. Si umesikia hiyo story? Na tunaambiwa ati kuna pesa, kama we ni MP kwenu kuna pesa yenye unafaa ufanye nayo maendeleo. How do you rate performance? Mbona ma MP wengine hawafanyangi kazi in the name of awako?
Ukiwa MP mjanja na unajua ni nini likulete, si mambo ya raha, si mambo ya kuja kucheza. Ukiwa wewe mjanja unakuwa na timetable yako. Unajua unaweka hizo ministries zote ya maji, ya barabara, na unaanza kusema kwa sababu lazima ufanye kazi ya bunge pia.
Okay.
Utasema Monday nitaenda kwa wizara ya maji nione ni nini watanifanyia Kibwezi ama mahali nasimama Mavoko. Na akiniambia rudi tena hiyo next week, una mark mahali, unakuwa na hiyo calendar. Alafu ukimaliza hiyo unaenda kwa roads, ukimaliza hiyo unaenda kila wizara, kuna kitu ambao unafaa kufanyiwa.
Ulikuwa unapigania masquatter. Umetoka huko kwa masquatter, si ndio?
Kwa
Ukapata shamba. Ni nini ingine tena unapigia, si ujisort wewe?
Unajua nikwambie jambo. Unajua nikwambie jambo moja. Kwa mfano nilisoma na huyu mrembo.
Okay.
Tulikaa darasa moja. Na ni mfano napeana tu.
Mlisoma naye?
Alafu mimi kwa bahati yeye anaenda vyake, labda ameolewa ama anafanya biashara yake, alafu mimi nikuwe mbunge.
Okay.
So mmoja aliniambia, Ndile, unanikumbuka wewe? Naambia yeye nakukumbuka sana. Unanikumbuka kweli? Naambia yeye. Ambia sasa Mungu amekuinua amekuweka kwa hiyo kiti. Aki tusaidie. Na mimi sitaki pesa yako. You know, ukiambiwa hiyo kitu hata kulala ulali.
Si hata sisi utusaidie, si tumekupea kiti.
No. Kwa hivyo ninyi mtasaidika tu baadaye.
Haya.
But nasema Huyu mtu anakwambia kwanza hataki kitu. Na ukimwangalia vile nimevaa suti na vile yeye labda ameweka mtoto huko na labda amebeba mtungi, na unaanza kujiuliza kwa nini wewe umefika mahali umefika. So lazima ujiulize. Like kitu kimoja nilifanya wakati nilikuwa mbunge. Nilihakikisha mimi si mbunge kama mbunge wa mahali kuna chai. Mimi si mbunge kama mbunge wa sehemu kama Kisii mahali kunanyesha. Nilikuwa mimi ni mbunge wa mahali nimetoka kuna shida. Mimi ni mbunge ambao kuna watu wanalala njaa. So katika ufanyikazi yangu ilikuwa nimeweka hiyo in mind.
Wewe umechokozwa sana. Kuna watu wali na nasemanga hivi, watu wengine wanaongeanga vibaya, mimi nawaangalianga tu. Ulikuwa unachokozwa ati yeye mara Kalembe hajasoma. Actually tuko na video ya mtu mmoja alikuwa anakuchokoza. Hebu Kevin play hiyo video.
Mambo ya kusema ati sijasoma, sijafanya nini, hiyo sio ile kitu ambao sio big issue kwangu.
Mimi nina masters kutoka Leeds University, lakini ilibidi nirudi shule nifanye PhD katika tourism management.
Lakini nani anajua ajui kama kuna hata madegree yanauzwa kwa street? Nani anajua saa hii hata nikienda ng'ambo zinakuja na yangu.
Sasa hawa watu walikuwa wanakuchokoza. You come across as a very informed person.
In fact kuna wakati nilirudi university nilienroll. Na nikisoma soma nikaanza kuona pia hao masomo hainisaidii. Nikiangalia vile Kibwana. Nikiangalia serious. Nikiangalia kama Professor Kibwana vile ana perform. Ile kaunti ya Kibwana ndio ile ambao ukienda kwa hiyo mji wa wote mahali hiyo city ya governor. Ukitaka kujua hoteli ni hoteli gani mzuri ambao inakuliwa na watu wengi, wewe enda hapo nyuma uhesabu ni punda ngapi zinaleta maji ili ujue. Na sasa ukimwona akijaribu sana kuweka watu pamoja, ati anawafundisha, anataka mawaidha kutoka kwa wao. Mimi nauliza swali moja. Wewe unaona hakuna maji. Unaenda kuuliza mama mawaidha ya nini ingine? Si umpe maji kwanza hiyo badala ya mawaidha tena. Hakuna barabara, unaenda kuuliza swali gani ingine unataka kama gavana?
Sawa sawa. Kuna swali ya Ukambani, mnakuja pamoja as leaders, kuna hizo maforums za Ukambani. Nilikuwa naona hizo mavideos. Alafu kuna video tukapata kwa wall yako ya Facebook, kwa your account ya Facebook account, ati Machakos, unajua vile Ukambani wanasema ati kuna shida ya maji. Machakos kuna beach.
Hiyo ni
Sasa watu wakiwa wanacheza na maji hivi na watu wengine hawana maji ya kukunywa. Hii ilikuwa story ya nini?
Okay. Okay, hii ni mahali najenga ka hoteli yangu. Hii ni njia moja ya kuonyesha viongozi wanaweza fanya kazi. Alafu tena nataka kusema hata kama siko bunge, naweza fanya kitu ambao inaweza kusaidia wengine.
Okay.
Kwa sababu sasa kama hii watu wamepata employment hapo, wameandikwa.
Okay.
Na pia nawakumbusha Ukambani kuna maji, kwa sababu ile maji iko Ukambani ni watu ambao.
Hiyo
Na tena unakumbuka hii maji nimechimba na mashine ambao nilinunua kama ile nilinunua Kibwezi. Na hiyo ya Kibwezi mbunge mwenye alitangulia hiyo baka oloda hiyo ya kuchimba.
okay.
Akaharibu.
Na you are credited kwa wewe ndio ulifanya hiyo post ya assistant minister ikakuwa scrapped off the constitution.
Yeah. Kwa sababu haikuwa na kazi kabisa, haikuwa na kazi.
Technically ulijifuta kazi.
So unajua huwezi kwenda upewe wadhifa na wananchi wa kuangalia yale mambo mabaya na uanze kwa sababu ati itasaidia mwingine. Hata saa hii msimamo wangu, hatufai kuwa na bunge inaitwa Senate.
Okay.
Ni ya kufanya nini? In fact Senate kazi yake inaweza fanywa na committee ya devolution bungeni.
Okay.
Badala ya kuharibu hizo pesa mingi. Alafu hii hata hii mambo ya women. Unajua tukikubaliana democracy ni democracy, lazima mchaguane. Uwe ni mwanamke, uwe ni mwanaume, nenda uchaguliwe. Hiyo ndio democracy. Lakini ukijaribu kusema eti sheria upenyeshe wengine mlango wa nyuma, hiyo sioni inasaidia. Angalia saa hii bunge iko na watu wangapi? Iko na bunge karibu 500. Hata speaker kuwajua.
Na how
Hata unaona wakati walipigana au hata hujui utapigwa na nani, utafanya nani.
ulitamani
No, kulikuwa na hiyo shida ya assistant ministers.
Yes.
Hata unakumbuka katika katiba mpya hawakuweka slot ya assistant minister.
Yes. Okay.
Ni lazima kama mimi ni assistant minister in charge of wildlife, nikuwe ni assistant minister in charge of wildlife. Nataka kujua wanyama, nataka kuona ndovu zikiumiza mtu, nataka kujua kwa nini wa askari walikuwa wapi.
And you are credited.
Na ni kazi yao kuchunga.
Mbona utake kuwa Kenya kitu mbaya kama hiyo happen? Mbona utake kuona mtu akiumizwa na ndovu?
Kwa nini aumizwe? Kwa nini mtu aumizwe na ndovu na kuna mtu ambao alikuwa afanye kazi? Hata nakumbuka nikisema ndovu lazima tuanze kufanya mpango wa zipange uzazi.
Oh, I thank you. That's yes. Okay.
Kama ni nyingi, kwa sababu ni nyingi. Na ni simple. Ni simple kama binadamu anapanga uzazi, kwa nini ndovu zisipange uzazi?
Kalembe Ndile, ladies and gentlemen. Now, coming up is our resident in-house reporter, Kinyanjui himself.
Following reports about the individual sighted roaming around the streets of Nairobi in the perceived image and likeness of the Lord Jesus Christ, guesswork resorted to get to the bottom of the matter. All our findings point to major coincidences that may have misled Kenyans other than his looks. One, the heavy rains confused people that this was the real Jesus because maybe they thought he had come to walk on the flood water. It even became more misleading when other miracles started taking place since his appearance, mainly the fact that the anti-corruption officials were able to find Adan Halahe and Hassan Nur Hassan over the NYS scandal after going dark over the weekend. But as it later emerged, kuna Nur Gizani, that is Hassan Nur. The sighting of the Jesus look-alike in the city has led Kenyans to rethink their lives, and since they say that the path to heaven is narrow, Nation Media Group vendors were caught on tape practicing how to get through the path in Nakuru. The rest of the world is also expected to follow suit. Representing the Guesswork Fraternity on the Wicked Edition, it is the one and only Kenya.
That's it for the Wicked Edition. See you next week. I am Dr. Kingori.